Unafiki ni mtu amekufanyia jambo, badala ya kumwambia ukweli kwamba umenikosea leo, unaenda kumwambia mtu mwingine. Sasa yule mtu mwingine unapomwambia, yule ndo atasababisha ubadilike? Yule ndo atakayekupa amani? Hapana. Mtu anapokukosea, muombe, mwambie naomba niongee na wewe. Rafiki yangu, tumeenda hivi na hivi, lakini leo umenikosea. Unaposema hivyo, unapanda mbegu nzuri kwa yule mtu. Sasa kama utachukua hayo maneno utapeleka kwa huyu mwenzio pembeni, naye ni mnafiki, naye anachukua hayo maneno anamrudishia huyu. Kwa hiyo hapo hakutokuwa na maendeleo yoyote. Hapo hilo eneo, kama ni ofisini, kama ni kwenye familia, kama ni kwenye jamii unayoishi, hakuwezi kuwa na maendeleo. Kwa sababu gani? Ni unafiki unaendelea hapo. Watu hawataki kuwa wazi. Mmekaa na mnani wenu, mjumbe wenu wa mtaa, ni unafiki, unafiki unaendelea. Hamtaki kumwambia ukweli. Mjumbe wetu anaitwaje? Mwenyekiti wa mtaa. Huu mtaa bwana, hatuna dampo la matakataka. Kwa nini tusiandae kitu au tukachangishana hata michango tukaweka dampo la matakataka? Mnakaa pembeni mnaanza kumsema kiongozi wenu, mwenyekiti wa mtaa. Huo ni unafiki. Na huo mtaa hauwezi kuwa na maendeleo kwa sababu ni wanafiki. Wewe kuwa na tabia ya kuwa wazi. Mwambie kama ni mume wako amekosa 1 2 3, badala ya kwenda kumwambia shoga yako, kumwambia rafiki yako, mwambie, mweleze ukweli, mume wangu, hivi unavyofanya hivi na hivi na hivi na hivi, mimi sijapendezwa. Natamani ungefanya hivi na hivi na hivi. Kaa, jadiliana na mume wako, kuwa wazi. Sasa kwenda kumwambia rafiki yako habari za mume wako, wewe ni mnafiki. Na hiyo familia haitakuwa na maendeleo kwa sababu watu wanajua taarifa za mume wako. Unajuaje kwamba watu hao ni wazuri? Unajuaje? Labda ni wachawi. Sasa watatumia ule mlango ambao wewe umewaambia rafiki zako, ambao wewe umewaambia shoga zako kuhusu mume wako. Wanatumia ule mlango wa unafiki kuingia katika familia yako. Unashangaa hakuna mnachokufanikiwa. Mmepata mshahara wewe na mume wako, mnataka muanzishe labda mkanunue kiwanja, linatokea tatizo. Baba mkwe sijui anaumwa, sijui anatakiwa kufanyiwa operation. Hela zote mlizotakiwa kununua kiwanja zinaenda kwenye operation. Ni nini kilichosababisha? Unafiki. Unafiki ndio umesababisha. Kwa hiyo jifunze kuwa wazi. Umenikosea fulani, umenikosea rafiki yangu, tengeneza. Kuwa na amani. Neno linasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ninasema tena neno, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mema yatakapokujia. Kwa hiyo hauwezi kupata mambo mema kama huna amani. Wewe kama ni mnafiki, na maana huna amani. Mtu ambaye ana amani yuko wazi. Nimekosea, nimekosea, nasema nimekosea, nisamee, nisamee rafiki yangu, namaanisha kutoka moyoni. Badala ya kuchukua maneno kupeleka kwa mtu mwingine, kutana naye huyo mtu ambaye amekukosea. Acha kuwa mnafiki, kuchukua maneno huku unapeleka huku, unachukua huku unachukua. Lengo lako ni kuvuruga, kuvuruga amani, kuvuruga amani iliyopo hapo kazini, kuvuruga amani iliyopo hapo katika biashara, eneo la biashara, kuvuruga amani. Yaani mnakuwa na kazi ya kuvuruga vuruga amani. Si vizuri, Mungu hapendi kitu kama hicho. Jambo lingine, hakuna maamuzi. Kila mtu anakwepa. Oh, labda fulani, labda fulani. Yaani hamna mtu mwenye maamuzi kwa sababu ya unafiki. Sasa mtu anaogopa kuamua, anasema hivi watu watanionaje? Inawezekana kwenye ofisi meneja anaogopa kuamua. Anafikiria hivi mkurugenzi atanifikiriaje? Nini ni unafiki? Yaani kuna maamuzi ambayo yanatakiwa yafanyike, wewe unaogopa kuamua kwa sababu wafanyakazi wenzio watakuchukia. Ni unafiki. Kwa hiyo sehemu yenye unafiki hakunaga maamuzi, kila mtu anakwepa. Anakwepa, mimi hapana. Hivi watu watanionaje? Hapana, kwa kweli mimi siwezi kuamua kitu kama hiki. Na mwisho, hakuna mtu anayefichiwa kosa lake. Hakuna mtu anayefichiwa kosa lake. Tuchukulie mfano katika eneo na katika familia, si ndio? Kuna mtu amekosea, labda nyinyi ni watu wazima, mmekutana, mmekaa kikao, kuna mtu amekosea, mmeonyana pale. Lakini sasa huyu kama mmeshamuonya ni ndugu yenu, kuna haja gani ya kupeleka tena maneno kwenye familia nyingine au kwa watu wengine? Mtu afichiwi kosa lake. Hata mfano wazazi, mtoto kakosea, kwa kuwa ni unafiki tu, unafiki unaendelea, Hafichiwi kosa lake. Kuna makosa mengine mtu amekosea, ukishamuonya basi unakaa kimya, lifute hilo jambo. Alishakosea, umeshamuonya, ametubu, ameomba msamaha. Lakini sasa wakiwepo watoto wengine, hey, kama fulani alifanya hivi na hivi, alifanya hivi na hivi. Sasa yule ambaye alikosea anajisikia vibaya. Ni kwa nini? Kwa sababu ya unafiki unayoendelea. Lakini ungekuwa ni upendo, uko katika familia, we ni mzazi, mtoto amekosea jambo hili, amekuja ametubu, unamsamehe, yanaisha hapo. Si tena kuchukua hili ambalo amelifanya huyu mtoto kuwa kama ndo mfano. Fulani naye alikuja akaniomba msamaha, 1 2 3. Huo ni unafiki. Unafiki haufai, wapendwa wangu. Unafiki haufai kabisa. Na unafiki ndio unaosababisha kuchelewesha maendeleo katika eneo lolote, iwe ni ngazi ya familia, iwe ni ngazi ya kijiji, iwe ni mtaa, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye kampuni. Kama kuna unafiki, basi hiyo kampuni itabaki kama ilivyo, kwa sababu kila mtu anataka kuonekana bora, kila mtu anataka kuonekana yeye, yaani yeye, bila yeye pale hamna kitu kinachoendelea. Lakini kama hakuna unafiki, kila mtu ataona mwingine ni bora zaidi, atamuweka kipaumbele mwingine, yaani kwamba huyu, bila huyu mimi siwezi kusogea hatua fulani. Yaani unathamini mwingine kama ambavyo ungetaka wewe kuthaminiwa. Eneo la biashara unasema bila huyu kuuza mboga za majani, mboga mboga hizi za majani, mimi siwezi kuuza hizi karanga zangu za kusagwa. Mpo kwenye eneo la biashara, thamini biashara ya mwenzio ili na wewe ya kwako ithaminiwe. Kwa hiyo unapothamini kwamba huyu anauza mboga mboga za majani, mtu akija atanunua hizi mboga za majani, akishanunua hizi mboga mboga za majani atakuja kuniungisha mimi hizi nyanya. Kwa hiyo mthamini yeye. Hata ikitokea ametoka, ameenda labda ameenda msalani, ameenda wapi, ameenda kuomba change, amekuja mteja mwingine, hudumia. Unajua ni bei shilingi ngapi hizi mboga zinauzwa? 500 fungu, 300 fungu, uza. Sio atajijua mwenyewe, anazurura sana. Hapana, tunatakiwa kuthaminiana. Kunapotokea unafiki hakutokuwa na maendeleo. Wewe umepanga, huyu amepanga mboga zake za majani hapa, wewe umepanga nyanya. Mteja akija akinunua mboga za majani ni lazima atanunua nyanya, kama sio nyanya atanunua kitunguu. Kwa hiyo thamini biashara ya huyu, kwa sababu kupitia biashara ya huyu na ya kwako inanunuliwa, kuliko kupuuza na kuwa mnafiki kwamba atajua mwenyewe sijui nini nini. Mteja anaondoka na wewe hata hajakuungisha. Sio kwamba amekuungisha wewe hizo nyanya zako, hajanunua hata hizo nyanya zako, kaondoka. Shoga yako anakuja, unaanza kumchekea, hey, yaani mnafiki, umejaa unafiki ndani yako. Unamchekea chekea tu nini nini, huku moyo unasema limekoma. Amekuja mteja ameondoka. Kumbe mteja alikuwa na wazo kwamba akinunua mboga anunue na nyanya, na wewe pia umekoma. Kwa hiyo kwenye unafiki hakuna maendeleo. Unafiki sio mzuri. Haleluya. Tunamaliza kwa sababu ni lazima tujue namna ya kutoka katika unafiki. Tunatokaje? Namna ya kutoka katika kosa hili la unafiki. Namna ya kutoka. Jambo la kwanza, ukiona kama unafiki unakujia, niwe ni ofisini kwako, iwe ni kwenye biashara, umeona watu wameanza kuwa against na wewe, wameanza kuwa kinyume na wewe, watu tena yani from nowhere, uko katika familia, uko katika ndoa, mawifi wanakuchukia, unajitahidi hata unawanunulia vitenge, mama mkwe naye hataki hata kukusikia, unamnunulia vitenge, unamnunulia kanga, umejishusha wewe, unajipigisha magoti ukimsalimia, lakini yupo kinyume na wewe. Ufanye nini sasa huo mnafiki unapokujia? Cha kwanza unatakiwa uikaribie madhabahu ya Mungu. Hebu nenda mbele za Mungu, kamwambie Mungu, nimejileta kwako jinsi nilivyo. Omba. Hatuwezi kufanikiwa jambo lolote pasipo maombi, kwa sababu hivi vyote Ibilisi anavifanya ni katika roho, yaani anaanza yeye katika roho. Kwa hiyo anapoanza katika roho, tunachokiona sisi ni matokeo. Kwa hiyo hebu karibia madhabahu ya Mungu, piga magoti, mwambie Mungu, peke yangu siwezi. Naona watu wameanza kuwa kinyume na mimi, watu wameanza kuleta unafiki na maneno mengine yasiyofaa, naomba unisaidie. Mimi ni mtumishi wako na kutegemea wewe. Usitumie akili zako kupambana nao wala kubishana nao. Kwa hiyo Unapokuwa unasogea mbele za Mungu ni ili kutaka utakaso, akusafishe, akutakase kwa ile damu ya Yesu, maana ni damu pekee ambayo inanena mema. Mwisho wa siku unapokaa kimya, huu unafiki unapokujilia na ukapuuza ukaendelea kujibishana nao, mwisho wake ni ubaya. Shetani anakusudia ubaya. Ubaya anaokusudia ni kukushusha, aidha kwenye hiyo biashara unayofanya, aidha kwenye hiyo ofisi, ama kwenye hiyo familia, ni kukushusha mpaka kile kiwango cha chini, na unajikuta unaanza kujidharau mwenyewe na kujichukia mwenyewe. Hapo shetani anakuwa amekuwini. Na pia katika kazi zako na ufanisi wako, jitahidi sana, fanya kazi zako, angalia zisiwe na makosa, kwa sababu unafiki unapotokea ni watu wote ambao wana huo unafiki na hizo chembechembe za unafiki katika hilo eneo, katika hiyo familia, katika hiyo ofisi, watakuwa wakitazama kuangalia kwamba lipo kosa lolote ambalo umelifanya, waanze na hilo kosa. Kwa hiyo ukianza kuona unafiki umekujia, fanya kazi zako kwa usahihi, epuka kuzifanya kwa makosa, kwa sababu tayari wote wameweka attention kwamba atafanya nini, atakosea nini, tutamshitaki kwenye jambo gani. Hata katika familia, kama ulikuwa una mazoea unatumia wazazi wako pesa, endelea kuwatumia, endelea kuwatumia. Usisahau kama ni kila wiki ulikuwa unatuma, watumie wazazi wako pesa, kwa sababu ndugu zako wamekaa macho, huyu si anasifiwaga, huyu si anasifiwaga na wazazi. Sasa tutaona wanakaa wakikutafuta kosa. Inawezekana umepitia changamoto mbili tatu, umesahau miezi miwili hujawatumia pesa, hapo ndo wanaanza na wewe. Wanatafuta kosa, wakilikuta tu kosa, hapo ndo wanaanza na wewe. Ni ofisini, bosi anakusifia sana, unafanya kazi vizuri, well done, well done. Yaani kila wakati mkiwa kwenye kikao anakusifia, wafanyakazi wenzio wataangalia makosa, yaani watakuwa wanatafuta kosa. Siku ambayo umefanya kosa ndio hapo wanaanza na wewe. Sasa kumbuka kwamba kama wote watakuwa kinyume na wewe wakakushambulia, ni lazima utendaji wako utashuka. Ni lazima lazima utashuka kiasi kwamba utaanza na wewe kujidharau, utaanza na wewe kuona sifai tena, sina thamani, sina nini. Hapo jua shetani ameshakushinda. Na ukisoma Waefeso sura ya 1 mstari wa 7 anasema nasi tutapata ukombozi kwa msamaha wa dhambi. Kwa hiyo ile wewe kusogea mbele ya madhabahu ya Mungu, unaposogelea madhabahu ya Mungu unapata utakaso kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anakukomboa. Bwana Yesu anakukomboa. Anakukomboa na kukusamehe dhambi zako zote. Sasa kumbuka kwamba Bwana Yesu anapokukomboa unakuwa na kibali mbele za Mungu. Unapopata msamaha wa dhambi, kwa sababu hakuna aliye mkamilifu, hakuna ambaye hatendi dhambi. Inawezekana na wewe kuna dhambi ambazo unazitenda, si ndio? Zinazoruhusu ibilisi akaja na ule unafiki. Kwa hiyo wewe kumsogelea Mungu, kutaka utakaso, kuomba utakaso kwa damu ya Yesu, ule utakaso unakuwezesha wewe kupata msamaha wa dhambi. Na unapopata msamaha wa dhambi, ina maana kibali cha Mungu kinakutangulia. Kama kibali kinakutangulia, kibali cha Mungu kikutangulia, hata walete unafiki wa namna gani, wewe haitokufanya wewe ukate tamaa. Ukishaona kwamba wameanza kuleta maneno na wewe unasikia kama kuacha kazi ama kuhama mtaa, yani eneo lako la mtaa wameleta unafiki, unasikia kama kuhama mtaa, mimi ndahama mtaa mwingine. Wao wapangaji wenzio umepanga, wanaleta mambo, wanaleta unafiki, unatamani kuhama nyumba, hata tafuta nyumba nyingine, mbona nyumba nyingine zipo za kupanga. Ukiona umefikia hatua hiyo, ujue kwamba shetani ameshakushinda. Ukitokea unafiki, tafuta utakaso wa damu ya Yesu, isogelee madhabahu ya Mungu, mwambie Mungu, mimi ni mali yako, nitakase kwa damu ya Yesu, nitakase. Anapokutakasa kwa damu ya Yesu unazidi kushine, unazidi kung'aa. Kwa hiyo hata wanapoleta unafiki wao au wanapoleta maneno yao, wewe hayakuumizi, hauumii. Kwa sababu gani? Kupitia ule utakaso na kusamehewa dhambi, wewe unapata kujua, macho yako yanaona kwamba wow, this is the time. Huu ndio muda wenyewe ambao Mungu anakwenda kuniinua. Kwa hiyo badala ya kuanza kujilalamisha kwa watu, jamani ofisini kwangu mimi najitahidi sana, najitahidi sana kufanya hivi, lakini wamekuwa kinyume na mimi. Ukishapata ukombozi kwa damu ya Yesu na msamaha, macho yako yanafunguliwa. Sasa uoni vile ambavyo wengine wanaona, wewe unachokiona Unaona utukufu wa Mungu ukikuonyesha kwamba sasa ni jambo linakwenda kutokea hili hapa. Wewe unakwenda kupandishwa cheo kwenye kazi yako. Wewe unakwenda kubarikiwa na wazazi wako kwa hicho ambacho unakifanya. Kwa hiyo hutaangalia tena jinsi ambavyo wao wanasema, wamesema nini kwa ajili yako, hutazingatia. Utakachozingatia ni kwamba Mungu anakwenda kukuinua. Kwa hiyo ukikutana na unafiki umekujilia kwa kasi sana, jua hayo ndio majira na huo ndio wakati ambao Mungu anakwenda kukuinua. Be humble. Kuwa mnyenyekevu, kuwa na utulivu, kuwa na subira, relax, enjoy, furahia. Don't lose your smile. Usipoteze tabasamu lako. Usipoteze tabasamu lako. Usipoteze kile kicheko ambacho Mungu amekujalia katika moyo wako kwa sababu tu ya maneno ya wanafiki ofisini kwako, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye ukoo, au kwenye jamii unayoishi, au kwenye nyumba, au kwenye mtaa unaoishi. Leo nimemaliza. Nilikuwa nikizungumzia kuhusu unafiki. Nimesema unafiki ni hali ya kutokuwa wazi, na tabia ya unafiki ni tabia ya watu ambao kazi yao ni kufitinisha. Hawa wanafiki wako kila eneo, wapo ofisini, wapo kwenye familia yako, wapo hapo ulipopanga nyumba, umepanga chumba, umepanga nyumba, hapo wapo, wapo kwenye eneo unaloishi, mtaa unaoishi, wapo wanafiki. Kwenye ukoo wenu wapo. Na kwa nini ukiona hali ya unafiki inakujia? Ni kwa sababu wamejua kwamba wewe unakwenda kuinuliwa. Kwa hiyo wanaleta unafiki ili kukushusha uwe kama wao. Kwa hiyo kama umelijua jambo hili siku ya leo, unapotokea unafiki, badala ya kunung'unika, badala ya kujifungia ndani na kuanza kulia, badala ya kulia na kusema why me, mtukuze Mungu. Sema Mungu, sasa nimetambua kwamba unakwenda kuniinua. Na hao watu wanaoleta, usiwachukie, wapende, waombee, kwa sababu wapo super, super sana. Kwa nini? Kwa sababu wamekusaidia kujua majira na nyakati za kuinuliwa kwako. Kwa hiyo hao ni watu super sana, haijalishi ni nani anawatumia, iwe ni shetani amewatumia ili kukufitinisha wewe, wao ni super. Yaani hao ni watu super sana. Maana ungekuwa na uelewi hivi Mungu ananiinua lini? Mungu ananiinua lini? Sasa kupitia hao watu super ambao adui amewatumia, wewe umejua kwamba haya ni majira na hizi ni nyakati za kuinuliwa kwangu. Haleluya.